Kama inavyojulikana football, unapokosea mtu madhaifu yako anatumia. Kwa hiyo tumekosea, tumehukumiwa. Kwa hiyo hatuna jinsi.
Kucheza na timu ambayo umeshawahi kucheza, feeling yake inakuwaje na unapocheza mchezo dhidi yao?
Feeling yake ni kubwa kwa sababu nataka nioneshe kwanza, umenifahamu eh? Hivyo. Nataka nioneshe jinsi gani yani naweza.
Malengo yenu kama timu ni yapi? Kwa sababu kwenye msimamo Yanga ya tatu na timu nne zinashiriki kimataifa, huwa mnapambana, mnapambania nini hasa?
Na imani kila timu ambayo ipo ligi kuu madhumuni ya kupambana ni kutaka top 4 ili kushiriki mashindano ya kimataifa. Na sisi no tupo katika kupambana ili tushiriki.
Ulikuwa unapiga story na Feisal wakati mpira unaendelea, nini hasa mlikuwa mnazungumza?
Yule mimi ni mdogo wangu, yani rafiki yangu sana. Yaani tukutane kokote lazima tutataniana nini, tulikuwa tunazinguana tu.
Na ulikuwa huwezi kumkuta kama
Asiwezi.
Kitanta, leo Yanga wamevunja mwiko ambao mkikutana draw draw tu, watu wanasema leo Namungo pengine mkienda kuvunja mwiko, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Baada ya hiki kutokea, uongozi wamewaambia nini?
Viongozi wetu sisi ni watu wa mpira, umenifahamu? Hatujashautiwa wala hatujatolewa maneno mengi kwa sababu wanajua ni mpira. Sisi tumekuja hapa lengo letu ni kushinda. Kwa hiyo tumepata matokeo ya kufungwa, nao pia wamelichukulia sawa kwa sababu ni moja kati ya matokeo kwenye mpira.
Poa mwanangu.
nyavu katika mchezo mkubwa kama huu, namna gani na kuumiza ama unaweza kuzungumziaje?
Kawaida ni yale ya kawaida yanatokea, sio kila siku utafanya vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Leo ugumu ulikuwa wapi?
Mechi ngumu, Yanga timu nzuri wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini hatujatengeneza nafasi kama wao, wao wametengeneza nafasi chache wamezitumia. Sisi hatujatumia nafasi zetu, ndio maana mechi ilikuwa ngumu kwetu.
Mwiko wa Namungo kutofungwa na Yanga katika mechi tano za nyuma leo umevunjwa, unauzungumziaje?
Ni kawaida, ndio mpira. Yanga timu kubwa, lazima tuwaheshimu. Kutufunga sio kitu cha ajabu. Sababu mbona timu nyingi zinatufunga. Kwa hiyo mimi naamini ni part ya game, tumefanya mistake, ndio maana wametufunga.
Mpaka sasa idadi yako ya magoli unaweza kuwa mfungaji bora. Malengo ni hayo kwako ama?
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupambane, tuangalie timu yetu ifanye vizuri, hayo mengine yanakuja. Nashukuru.